Shukuru sana wewe ambaye umepata fursa ya kuamka pamoja nami katika kipindi chetu kizuri cha AMKA na HaleluyaTV. Kwa majina naitwa Junior Prophetess Deborah na mimi ni mtoto wa kiroho wa Nabii SS Rolinga. Naamini kabisa ni asubuhi njema, asubuhi yenye furaha, asubuhi yenye ushindi kabisa, na naamini kabisa umeamka ukiwa na nguvu na ukiwa unajiandaa kabisa kwenda ofisini au kwenda kwenye eneo lako la biashara. Ikiwa leo ni siku ya Jumatano tarehe 15 mwezi wa 6 mwaka wa 2022. Naamini siku ambayo Mungu ametupa ili tupate kula chakula cha asubuhi wote pamoja. Na naamini asubuhi ya leo nina neno kwa ajili ya maisha yako. Na naamini kabisa tukiendana pamoja tukasikilizana, hautatoka bure asubuhi ya leo. Asubuhi ya leo Roho Mtakatifu amenisemesha kwa ajili ya kukuombea au kushughulika na wewe kwa habari ya roho ya ugumu au spirit of hardship. Ndio neno ambalo naweza nikalitumia kwa usahihi. Nataka asubuhi ya leo muamini Mungu kwa ajili ya uponyaji wako, muamini Mungu kwa ajili ya baraka zako, muamini Mungu hata kwa ajili ya hiyo kazi ambayo unaenda kuifanya. Nimegundua kwamba watu wengi wanapita sana kwenye hali ya ugumu, na hii imesababisha watu kuishi maisha ambayo hayana furaha au watu wanakuwa wamekata tamaa. Niseme ya kwamba roho ya ugumu ni roho ambayo imekita katika jamii sana, yaani imetanda, iwe ni kwenye society, iwe ni kwenye ulimwengu. Kuna watu wanapita kwenye maisha magumu sana. Na asubuhi ya leo nataka tushughulike na hiyo roho unapokuwa kwenye usafiri wako unaendelea kazini, ili siku ya leo ikapate kuwa siku ya baraka. Unajua kwamba roho ya ugumu imeleta maafa mabaya sana katika hii dunia ambayo tunaishi. Kwa sababu gani? Roho ya ugumu inaweza ikaharibu familia kabisa, inaweza ikafarakanisha ndoa. Nilikuwa napata habari ya baba mmoja alikuwa ananiambia kwamba kuna mke wake ameamua kutoka kwenye ndoa. Kwa sababu gani? Ya maisha kuwa magumu. Yaani roho ya ugumu ni wakati unafanya kazi ngumu ya kutoa jasho, lakini ukiangalia ile pesa unayopata haikimu mahitaji yako, haiwezi ikalisha familia yako ikashiba mpaka mkalipa na kodi. Yaani unafanya kazi nzito lakini unaingiza mapato madogo. Au unapata unafanya kazi ofisini lakini ile kazi unafanya haupati hata muda wa kupumzika. Yaani ukianza kazi kuanzia Jumatatu ni mpaka Jumatatu. Yaani hata muda wa kuwa na fellowship na Mungu wewe binafsi hauna. Haya ni maisha mabaya mno. Hata Mungu ambaye aliumba ulimwengu alipumzika siku ya saba, siku ya Sabato alipumzika. Kwa nini wewe usipate siku ya kupumzika? Nataka nikwambie katika hii dunia unaweza ukafanya kazi masaa machache na ukatengeneza hela nyingi sana. Sio mpaka ufanye kazi nyingi masaa mengi ili upate hizo hela, hapana. Mimi mwenyewe ni shahidi, wakati nilikuwa nafanya kazi za duniani, acha sasa najenga ufalme wa Mungu, nilikuwa naweza kufanya kazi ya masaa matatu anapata mshahara sawa sawa na mtu ambaye anafanya kazi masaa 9. Kwa sababu gani? Hii ilikuwa ni roho ya upendeleo. Lazima mimi na wewe tuamue kushughulika na hii roho ya ugumu, maana hii roho ya ugumu imefanya familia zisiwe na amani. Hii roho ya ugumu imefanya ndoa ziachane, wanandoa waachane. Hii roho ya ugumu imesababisha kwenye familia kusiwe na uaminifu. Inabidi mume akafanye mambo mabaya huko nje, au mke, unapata mke anatembea nje ya ndoa. Kwa sababu gani? Hapati hela za kutosha. Roho ya ugumu imefanya watu wengi waanze kujiuza. Watu wanaofanya ukahaba sio kwamba wanapenda, lakini kwa sababu maisha ni magumu, kwa hivyo wanaamua kujiuza. Tusiwe rahisi wa kujaji watu kirahisi kimwili, no. Kuna shida katika ulimwengu wa roho. Na ndio maana tunaambiwa vita yetu sio katika mwili na nyama, vita yetu ni katika ulimwengu wa roho, kupambana na hizo roho ambazo zinafanya maisha yawe magumu. Roho ya ugumu imefanya watu kuua ndugu zao, kutoa kafara ili wajiingize katika Freemason kwa ajili ya kutengeneza pesa. You can see what spirit of hardship can cause. Yaani unapata mtu anaamua kwenda kujiunga kwa Freemason kwa sababu gani? Anataka hela.
Hela hamna, ametafuta kazi hapati, maisha ni magumu. Wengine wanaenda kwa waganga kutafuta msaada, wawe tu matajiri. Kwa sababu gani? Maisha ya ugumu, hii roho ya ugumu imekandamiza maisha yao. Wapo wengi wamekufa, wengine wameamua kunywa sumu. Kwa sababu gani? Maisha ni magumu. Lakini kuambia kwamba according to the Bible, maisha sio magumu wala uchumi sio mgumu, lakini kuna spirit ambayo inasababisha wewe uishi hayo maisha magumu. You need to rebuke it today, this morning, in the name of Jesus. Hiyo roho ambayo inasababisha ugumu imefanya mpaka watoto waache kwenda shule. Unajikuta kama mzazi hauna ada ya kuwalipia watoto wako. Watoto wamefukuzwa chuo, wamefukuzwa sekondari. Kwa sababu gani? Hauna karo ya kuwalipia. Sio kwamba upendi kuwasomesha, lakini ndivyo hali ilivyo. Na najua watoto wengine sio waelewa. Wanaona wewe mama unakataa kutusomesha. Tuna kazi ya kufanya ya kufukuza roho ya ugumu, maana hii roho ya ugumu ndio inazalisha roho ya umasikini. Tusipojifunza kuishughulikia na mapema na tukaikataa, basi maisha yanakuwa magumu. Lakini asubuhi ya leo nina habari njema kwa ajili ya maisha yako. Lazima roho ya ugumu ikuachie. Hiyo ni kazini, hiyo ni kwenye familia yako. Kila roho ya ugumu ninaiamuru kwa jina la Yesu ikuachie kuanzia sasa. Ilifika wakati wana wa Israeli wakawa wanafanyishwa kazi ngumu. Hii roho ya ugumu ni kama utumwa, inakuwa kwenye utumwa fulani. Ukiangalia katika kitabu cha Kutoka pale sura ya kwanza mstari wa 13 hadi mstari wa 14, neno la Mungu linasema hivi: Wamisri wakawatumikisha wana wa Israeli kwa ukali. Naona walikuwa wanawatumikisha. Kuna watu mnatumikishwa ofisini kwenu, ni kweli mmesoma, lakini unaangalia unatumikishwa sana. Yaani boss atakuonea sana, unatumikishwa. Hii inakufanya wewe usifurahie kazi yako. Kwa hiyo wana wa Israeli ilifika wakati wakaanza kutumikishwa kwa ukali tena. Inaweza kuwa kwa ofisini boss wako anakuita majina, na sio kwamba una vyeti, lakini kwa sababu hauna pengine pa kwenda unajikuta tu you have to surrender. No, tunakataa hiyo roho ya utumwa kwa jina la Yesu. Wakafanya maisha yao kuwa uchungu kwa kazi ngumu. Yaani roho ya ugumu inakufanya wewe maisha yako yawe na uchungu. Yaani you live in bitterness, kwa sababu kitu unachokifanya ukifurahia ukipendi kinazalisha uchungu ndani yako. Wakafanyishwa kazi ya chokaa na ya matofali na kila namna ya kazi ya mashamba, kwa kazi zao zote walizowatumikisha kwa ukali. Yaani walikuwa wanatumikishwa kwa ukali. Kuna watu mnafanya kazi ngumu sana, yaani hata bosi wenu hawachekei. Mwisho wa siku unatoka na shilingi pengine 200 ya Kenya au 4,000 ya Tanzania. Yaani ile unayopata ni ndogo sana, haikusaidii chochote. Haiwezi ikajenga nyumba. Wewe mwenyewe ukipangia uwezi ukala na watoto wako ukashiba. Hiyo ndio inaitwa roho ya ugumu. It is a spirit, it is a demon. Lazima asubuhi ya leo uikemee katika jina la Yesu. Na leo nina hasira ya Roho Mtakatifu. Nataka niombee kila roho ya ugumu, niombee kila roho ya ugumu kwenye maisha yako iondoke. Ugumu kwa kila mahali, hata kwenye utumishi, kwenye huduma, unapata maisha ni magumu. Yaani mtumishi wa Mungu anapitia ugumu wa kufanya injili, ana ugumu wa kupata fedha za kumsaidia kuendeleza kazi ya Mungu. Ni roho inafunika kila eneo la maisha. Nataka tupatane pamoja katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya maisha ya watoto wako hawa. Asante Roho Mtakatifu. Asante Bwana Yesu, maana umesema neno lako halitakurudia bure, bali litatimiza mapenzi yako. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, ninasimama kinyume na kila roho ya ugumu juu ya mwanaomega huyu anayenitazama, juu ya mwanamke huyu anayenitazama, juu ya mama huyu anayenitazama, juu ya familia hii ambayo inanisikiliza, juu ya wanandoa hawa wanaonitazama, ambao maisha yamekuwa ni magumu, maisha yamekuwa ya uchungu, katika jina la Yesu Ninaondoa kila roho ya ugumu, ninakemea kila roho ya ugumu ambayo imefunika maisha yao, ambayo imefunika kazi zao, ambayo imefunika huduma zao, katika jina la Yesu. Ninasimama kinyume na hiyo roho ya ugumu, hiyo roho ya umasikini ambayo inatesa maisha yao, ambayo inafanya maisha yao yawe magumu. Kuanzia leo ninaamuru iachie, naamuru iachie mikono yao, achia mikono yao. Wewe roho ya ugumu uliyekaa kwenye maisha yao, umekaa kwenye mikono, umekaa kwenye maofisi, umefanya waonewe. In the name of Jesus, in the name of Jesus, I rebuke you, you spirit of hardship. I rebuke you in the name of Jesus. You have no authority over their lives. You have no authority over God's children. In the name of Jesus. Ninaikemea hiyo roho ya ugumu ambayo imekuwa ikitesa maisha yako. Umekuwa ukifanya kazi, unapata mapato kidogo. In the name of Jesus, I rebuke that hardship. I rebuke that hardship in your job, in your finances. I rebuke it in the name of Jesus. I rebuke it in the name of Jesus. Haina mamlaka juu yako. Haina mamlaka juu yako. Hiyo roho inayokusukuma kwenda kwa waganga kwa sababu maisha yamekuwa magumu. Hiyo roho inayokusukuma ili ujiuze, ufanye ukahaba kwa sababu maisha yamekuwa magumu. In the name of Jesus, I command it to leave you right now. I command it to leave you right now in the name of Jesus, by the blood of Jesus. Maana imeandikwa, Mungu wetu ni Mungu anayetufundisha ili tupate faida. Ninakataa roho ya ugumu kwenye maisha yako. Ninakataa hiyo roho ya ugumu kwenye maisha yako. Hiyo roho inayokufanya ufanye kazi ngumu, unaingiza mapato kidogo. Hiyo roho ambayo imesababisha ukose hata ada ya watoto. Hiyo roho ambayo imesababisha ukose hata uhuru wa kumtumikia Mungu. Hiyo roho ambayo imesababisha ukose hata chakula. In the name of Jesus, I rebuke it. I cast it over your life, over your finances, in the name of Jesus Christ. Bwana Yesu, naondoa kila roho ya ugumu mahali limekaa kwenye maisha yao. Iwe imekaa kwenye mikono, iwe imekaa kwenye vyeti vyao, iwe imekaa ndani ya mioyo. In the name of Jesus, hiyo roho inayofanya kazi kuhakikisha unaishi maisha magumu, hiyo roho inayofanya kazi kuhakikisha unaishi maisha ya uchungu, maisha ya kulia kila siku, imekusababisha ufanye vitu ambavyo huvipendi. In the name of Jesus, in the name of Jesus, I rebuke it, I rebuke it, I curse it. Those demons that cause hardship, I curse them in the name of Jesus. Inayalaani hayo mapepo, inayalaani hayo mapepo, hayo mapepo ambayo yanasababisha ugumu kwenye maisha yako. Rabo shanda, inayalaani, inayalaani hayo mapepo yanayoleta ugumu, yanayosababisha ufanye ukahaba, yanayokusababisha uende kwa waganga ili kutafuta fedha. In the name of Jesus, I cast those demons, I cast those demons, I cast those demons in the name of Jesus Christ. Kila roho ya ugumu kwenye ndoa yako, kila roho ya ugumu kwa watoto wako, ninailaani kuanzia leo. Ninailaani hiyo roho kuanzia leo. Haina mamlaka juu yako kuanzia leo. Umesoma huna kazi, umetafuta kazi ya upati. In the name of Jesus, hiyo roho ya ugumu inayosababisha usipate kazi, ninaisambaratisha, ninaisambaratisha katika jina la Yesu. Kila madhabahu yoyote inayozalisha ugumu kwenye maisha yako, ninaivunja, ninaivunja. Hizo madhabahu za ukoo, madhabahu za familia, madhabahu ulikozaliwa au ulikoolewa, ambazo zinapitisha kwamba maisha yako yawe magumu, ninazivunja, ninaziangusha in the name of Jesus, in the name of Jesus. Hazina mamlaka juu ya maisha yako, hazina mamlaka juu ya hatima yako. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Kila madhabahu yoyote inayotangaza ugumu kwenye maisha yako, mahali popote jina lako limeandikwa kwenye hizo madhabahu za ukoo, iwe ni madhabahu za mizimu, iwe ni madhabahu za uganga, iwe ni madhabahu zozote, rabo shanda la Masaya, Mungu wangu ni moto ulao. Ninaachilia moto, ninaachilia moto kwenye kila madhabahu ambayo imekuwa ikitangaza ugumu kwenye maisha yako. Ribo shanda yando rimasaya, wewe madhabahu hauna mamlaka juu ya watoto wa Mungu. Wewe madhabahu, tunakupokonya nguvu, tunakupokonya mamlaka in the name of Jesus. Mahali umeandika Majina yao, mahali umekuwa ukisoma majina yao, ili watoto wa Mungu waendelee kuishi maisha magumu. In the name of Jesus, ninavunja hizo madhabahu, ninavunja hizo madhabahu, madhabahu za ukoo zinazosababisha uishi maisha magumu. In the name of Jesus, kwa sababu umekataa kuzitumikia, zimekuwa zikikuadhibu kwa maisha magumu. In the name of Jesus, ninazivunja, ninazivunja, ninazivunja hizo madhabahu za mabibi, hizo madhabahu za mababu, hizo madhabahu za ukoo mahali zilipo, ninazivunja, ninazivunja kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, katika jina la Yesu, mahali majina yao yanasoma kwenye hizo madhabahu, mahali majina yenu yanasoma, mahali majina yenu yameandikwa, ili mpate kuishi maisha magumu, ili usipate kazi ukafurahia maisha yako. Mahali jina lako linasoma kwenye hizo madhabahu, ninafuta kwa damu ya Yesu, ninaondoa jina lako huko mahali walikounganisha na roho ya ugumu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Yando rimasaya, ninafuta jina lako huko. Yando rimasaya, damu ya Yesu iende, damu ya Yesu iende mahali popote katika ulimwengu wa roho ambapo ameandika jina lako, ambapo jina lako linasoma, ili upate kuishi maisha magumu. In the name of Jesus, in the name of Jesus, by the blood of Jesus, by the blood of Jesus. Ninaachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu ikafute jina lako, ikafute jina la mume wako, ikafute jina la mke wako, ikafute jina la watoto wako, mahali majina yenu yanasoma, ili muishi maisha magumu. Ninaachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu. Yando Masaya, damu ya Yesu ianze kupita ikiondoa majina yenu yalipounganishwa na hizo madhabahu. In the name of Jesus, by the blood of Jesus, by the blood of Jesus. Naachilia damu ya Yesu, damu ya Yesu iende, damu ya Yesu iende, ikaondoe hayo majina, ikaondoe majina yetu yanaposoma kwenye hizo madhabahu. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus Christ. Baba, kuanzia leo I paralyze that spirit of hardship. I paralyze that spirit of hardship in the name of Jesus. Na kuanzia leo ninakutenga na roho ya ugumu, ninakutenga na roho za umasikini, ninakutenga kwa damu ya Yesu Kristo, ninakutenga kwa damu ya Yesu Kristo, ninakutenga kwa damu ya Yesu, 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 ninakutenga kwa damu ya Yesu Kristo. Ninaondoa kila ugumu kuanzia leo, ninaondoa kila ugumu kuanzia leo. Ninatamka wepesi kwenye maisha yako. Pokea wepesi kwenye maisha yako, pokea wepesi kwenye maisha yako. Kila utakapoingia kwenye ofisi yoyote, kuwe na wepesi. Wewe ambaye umetoka asubuhi kwenda kutafuta ajira, kuwe na wepesi. Milango yako iwe wazi, milango yako iwe wazi, milango ya kazi iwe wazi katika jina la Yesu Kristo. Ninakutoa kwenye hiyo roho ya ukahaba in the name of Jesus. Ninakutoa kwenye hizo maagano ulizoingizwa kwa sababu ulikuwa unatafuta fedha in the name of Jesus, in the mighty name of Jesus Christ. Ninakurudisha katika uhalisia wako, ninakurudisha katika uhalisia wako, ninakurudisha katika uhalisia wako, ninakurudisha katika kusudi la Mungu. Yando rimasaya, kuanzia leo milango iwe wazi, kuanzia leo milango iwe wazi, milango iwe wazi, milango ya wepesi. Utakapoingia upate kibali. Na wewe ambaye ulikuwa unafanyishwa kazi ngumu, kuanzia leo naachilia wepesi kwenye hiyo kazi. Kuanzia leo naachilia wepesi. Kama bosi wako alikuwa anatumiwa na mapepo ya ukoo wenu ili kukandamiza kwenye hiyo kazi, in the name of Jesus Christ of Nazareth, ninamfungua huyo bosi wako kuanzia leo. Kuanzia leo upate upendeleo. Kuanzia leo upate upendeleo. Upate upendeleo ofisini kwako, kwenye eneo la biashara. Leo biashara haitakuwa ngumu. Natamka wepesi kwenye eneo la biashara yako. Natamka wepesi kwa jina la Yesu. Natamka wepesi kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ambaye ulikuwa unatafuta ada ya watoto, in the mighty name of Jesus Christ, naachilia wepesi asubuhi ya leo. Natamka wepesi, natamka wepesi. Yando rimasaya, malaika wa Bwana akuletee fedha, malaika waliovaa sura za wanadamu asubuhi ya leo wakuletee fedha kwa ajili ya kulipa ada, wakuletee fedha kwa ajili ya kulisha familia yako. In the name of Jesus, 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 in the name of Jesus. Malaika wa Bwana wanaotuhudumia asubuhi ya leo wakuletee kazi yako asubuhi ya leo, wakuletee chakula cha mchana asubuhi ya leo, wakuletee kodi ya nyumba asubuhi ya leo, wakuletee mahitaji yako, wakuletee majibu ya mahitaji yako in the name of Jesus.
Hakuna jambo ambalo ni ngumu mbele za Mungu. Everything is possible. Kila kitu kinawezekana kwa kila ambaye anaamini. Baba, kila kitu kinawezekana kwa kila ambaye anaamini. Amini kabisa kwamba hiyo roho ya ugumu imeondoka asubuhi ya leo. Amini kabisa kuanzia leo asubuhi maisha yako utakuwa na wepesi. Kwenye elimu yako natangaza wepesi. Kwenye huduma yako natangaza wepesi. Kwenye elimu za watoto wako natangaza wepesi. Kwenye eneo la kazi yako, biashara, natangaza wepesi. Pokea roho ya wepesi in Jesus name. Pokea roho ya wepesi in Jesus name. Pokea roho ya wepesi in Jesus name. Natangaza wepesi kwenye maisha yako. Natangaza wepesi kwenye ndoa yako. Natangaza wepesi kwenye familia yako. Natangaza wepesi kwenye biashara. Natangaza wepesi kwenye mapato yako ya kila siku. Kuwe na wepesi, kuwe na wepesi, kuwe na wepesi, kuwe na wepesi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hiyo roho ya wepesi ingie ndani yako. Hiyo roho ya uzito ambayo ilikuwa imekukalia mpaka umekata tamaa, ninaing'oa kwa jina la Yesu Kristo. Ninaikemea kwa jina la Yesu. Ninaikemea kwa jina la Yesu. Hiyo roho ambayo ilikuwa inataka ukate tamaa ukajiue, ninaikemea kwa jina la Yesu. Haya mapepo ya mauti ambayo yamesababisha maisha yako yawe magumu na sasa nataka ya kuondoe ufe, yanakusukuma kwenda kunywa sumu, haya mapepo ninayakemea kwa jina la Yesu. Ninayapiga radi, hayana kazi. Ninayakemea kwa jina la Yesu. Ninayalaani haya mapepo ya mauti, haya mapepo ya mauti yanayozalisha ugumu ili ukate tamaa ujiondoe, ninayakemea kwa jina la Yesu. Hamna mamlaka juu ya watoto wa Mungu. Hamna mamlaka, hamna mamlaka, hamna mamlaka in the name of Jesus Christ. Baba, asante kwa kuweka watoto wako huru. Baba, asante maana kuna kitu kipya umetenda katika maisha yao. Roho Mtakatifu, asante kwa kuachilia wepesi kwenye maisha yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu akubariki sana. Amini kabisa roho ya wepesi imeingia ndani yako. You can declare it right now. Receive your freedom in the name of Jesus. You are free from the spirit of hardship. Kuanzia leo uko huru kutokana na hiyo roho ya ugumu in the mighty name of Jesus Christ. God bless you so much. This is Haleluya TV, changing the world from pain to praise. May you praise the Lord this very day in the name of Jesus Christ. Amen. Mungu akubariki sana. Amen.